Mshangilie Yehova wakati anapanda katika madhabahu. Oh, haleluya! Hebu sema Philippines. Rudia tena Philippines. Watu wawili humu wana Philippines. They are dressed in black. Alafu suti inaitwa Philippines. Wawili tu, ni cameraman na yule ambaye Roho Mtakatifu amempaka mafuta. Haleluya.
Haleluya. Kwa neema yake na kwa namna ambavyo ameniheshimisha siku ya leo kusimama mahali hapa. Haleluya. Lakini pia naishukuru madhabahu kwa kuniamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, nawakaribisha darasani. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Sensitive Bartholomeo Bihunda. Haleluya. Sasa tuko darasani. Bwana asifiwe. Narudia, tuko darasani. Lakini darasa letu ni darasa la Biblia. Kuna mambo ya kimungu ambayo Mungu anatamani leo tuyajue. Najua tumefundishwa sana na tumejifunza sana, lakini bado Mungu haachi wala hakomi kutufundisha, kwa sababu yako mambo mengi ambayo bado tunapaswa tuyafahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninaombeni ushirikiano, hatuna muda mrefu sana. Mimi nimesimama kama mwalimu, wewe umesimama kama mwanafunzi. Kwa hiyo tunaenda kuyajadili mambo machache. Sasa niombe ushirikiano. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua watu wanaanza kunishangaa, lakini sio kushangaa, ni kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba wanafunzi wawili, shika ikunjue. Haleluya. Nyanyue juu, nyanyua juu. Wanafunzi, mnaona ile picha? Wote mmeona picha? Aya, naomba ugeuze kule na wale waone. Haleluya. Jamani, mmeona watumishi? Amina. Naomba ugeuze tena. Pandisha juu. Sogea hivi. Haleluya. Jamani, mmeona picha nyingine? Mmeiona? Geuza tena upande wa pili. Nafikiri wote tumeiona. Shika tena hivi. Haleluya. Naomba mmoja aniambie ameona nini. Bwana asifiwe. Mwanafunzi mmoja niambie ameona nini hapo. Nyosha mkono. Jamani, tuko darasani na kawaida unanyosha mkono alafu unaongea. Mwanafunzi aliyeona aliambia ameona nini? Kumbe hamjaona. Hapana, hamjaona. Mmeona? Sasa naomba mmoja niambie ameona nini? Simama, naomba usimame useme. Ameona macho, naomba tupige makofi. Haya, mwanafunzi mwingine aliyeona mwenye macho.
Unajua imeandikwa wanatazama, ila nyinyi mmesema mmeona. Sasa naomba mniambie. Jamani, ina maana kweli hamjaona au yaani hii picha hamjaiona au hamjaielewa? Karibu mtumishi Filipo. Umeona kijana amevaa pensi, mpigie makofi mawili. Haya watoto, mmeona picha? Haya, nana tuambie picha ya nini? Jamani, Bwana asifiwe. Hapana, mimi sijaelewa bado kwamba hii picha haieleweki, kwamba nimechora vibaya. Hapana. Karibu. Makofi 200. Naomba ugeuze. Geuza tena. Na hii picha ya nini? Nyosha mkono, nyosha mkono useme. Karibu. Makofi matatu. Haya, niwaulize tena. Hawa walivyojibu wako sahihi, wamekosea? Huyu kasema huu ni mti. Je, huu ni mti?
Ni mti ambao hujakamilika. Ni mti ambao hujakamilika.
Haujakamilika. Hapa umekosa nini hapa? Maana hapa naona kila kitu kipo. Haya, hii ni picha ya, hii ni picha ya, na hii ni picha ya, huyu ni mtu. Sawa? Yaani haijalishi amevaa suruali, amevaa suti, amevaa nini, ila nini? Ni mtu. Sasa naomba mnitofautishie kati ya mtu na mti. Swali gumu. Bwana asifiwe. Naomba mwanafunzi mwingine aje. Samani, ningeomba angekuja wa kiume ya, karibu. Mwanafunzi wa kiume. Karibu kaka. Shemas. Haya, haraka haraka mniambie tofauti ya huyu mtu na huyu. Kama wanafanana mseme wanafanana. Kama wafanani sema tofauti yao ni nini? Karibu. Ndio. Ndio. Haya, mpigie makofi mawili. Karibu. Huyu hana miguu, yule ana miguu. Mpigie kofi moja. Karibu. Ndio. Makofi 30. Mbarikiwe wanafunzi. Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26, Biblia Takatifu inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Narudia, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye mwili kitambaacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Sura ya pili mstari wa 7, nimeruka. Nimesoma Mwanzo 1:26, Sasa naruka Mwanzo 2 mstari wa 7. Mstari wa 7 Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani, mtu akawa nafsi hai. Narudia, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ni habari ya uumbaji. Biblia inaeleza Mungu aliumba vitu vingi, aliumba viumbe vingi sana hapa duniani, ikiwemo dunia yenyewe na mbingu yenyewe. Sasa wakati ameumba vitu vyote akamalizia kwa kumfanya mtu. Bwana asifiwe. Sasa mstari wa 26 wa hii sura ya kwanza anasema yeye pamoja na nafsi zake, na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini na nini na wanyama na nchi yote pia, pamoja na kitu chochote kitambaacho. Kwa lugha nyepesi, kwa viumbe vyote alivyoviumba, Mungu akasema ngoja tumuumbe mtu ambaye ana mfanano na sisi, ambaye anaweza akawa kama mmiliki, akavitawala, akavitunza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 7 sura ya pili anasema ndipo Mungu akamuumba mtu kwa kutumia nini? Mavumbi ya ardhi. Bwana asifiwe. Sasa nimeonyesha picha ya mtu, ile ni picha ya nani? Ya mtu. Sasa kwa wanaoandika somo langu linasema thamani ya nani? Thamani ya mtu, sio ya mti. Thamani ya kwamba katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba kuna kiumbe kimoja ambacho kinaonekana kina thamani kuliko viumbe vingine. Bwana asifiwe. Na ndio maana kati ya hizi picha mbili nilizozichora, hizi ni picha ila ni vitu halisi, kwamba kuna mtu lakini pia kuna mti. Ukichukua upanga ukamkata mtu na mwingine kachukua upanga akaukata mti, nafikiri adhabu zake ni tofauti, kama sijakosea. Narudia, ukichukua upanga ukamkata mtu, mwingine akachukua upanga akaukata mti, adhabu zake zinatofautiana. Yupi atapata adhabu kubwa? Karibu. Huyu anasema atakaye kata mti atapewa adhabu kubwa. Mwingine anasemaje? Yaani kwa lugha nyepesi, ukiukata mti maanake umeua, si ndio? Umeua mti, ukiukata tayari umeisha, maisha yake yameisha, kwa sababu mti pia ni kiumbe tena hai, kinakuwa kinazaa. Mtu ni kiumbe hai, anakuwa na anazaa. Swali langu, mtu ambaye atakata mti, yaani akaua mti, na mwingine akamkata mtu kwa maana ya kumuua, hawa watu adhabu zao zinafanana? Kwa sababu hata serikali, yaani tukiachana na Mungu mwenyewe, serikali yenyewe sidhani kama inaruhusu hicho kitu. Bwana asifiwe. Sasa kama ni hapana, yupi ana adhabu kubwa? Atakayemkata mtu. Kwa nini anapata adhabu kubwa? Ameua. Kwani mti hajaua? Naomba unyoshe mkono uongee. Karibu. Ndiyo. Amina. Kwenye Ayubu ameandika hivyo kwamba yapo matumaini ya mti ukikatwa, machipukizi yake yatainuka tena.
Yawezekana ukikata mti labda ukipata unyevu unaweza ukaota, lakini mtu mara nyingi huwa anakufa. Lakini swali bado liko pale pale. Kwa nini huyu anayemuua mtu anapata adhabu kubwa? Kwani mtu yeye yukoje? Au mtu ni nini? Ana thamani gani? Karibu. Samahani, ningeomba ungewapa mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu ana thamani kubwa sana mbele za Mungu
Thamani gani?
kwa sababu alimuumba kwa mfano wake.
Amina, tumpigie makofi. Bado mimi sijapata majibu, japo tumempongeza. Thamani ya mtu ni nini? Kwa sababu mtu na mnyama tofauti yao ni kwamba mnyama unaweza ukamfuga, lakini mwishoni hatima ya mnyama huwa tunachinja, tunamla nyama. Binadamu hatima yake ni nini? Maana yeye mwishoni anakufa na tunamzika. Thamani yake ni nini? Na kwa nini mnyama akifa watu hawalii? Yaani tena ndo anacheka. Kama miezi ya mwezi wa 4 na wa 12 na tarehe 1 mwezi wa kwanza, yaani watu wanashangilia. Mnyama analia, watu wanafanyaje? Wanashangilia. Lakini akatokea mtu mmoja akafa, kile kicheko kinabadilika. Sasa swali ni kwamba binadamu ana thamani gani? Kwa sababu yeye akifa tunamzika, lakini yule mnyama tayari tunatengeneza mishikaki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Ni kwamba thamani ya mwanadamu ni ile pumzi ambayo Mungu alimpulizia.
Haleluya. Jamani, naomba tumpigie makofi. Hapana, yaani tusiwe wachoyo kwa vitu vidogo ambapo hata upungukiwi. Naomba tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Tumesoma kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Sifa ya kwanza, huyo mtu anaanza kumtofautisha na vile vitu vingine alivyoviumba. Biblia inasema ni kwa mfano na kwa sura. Ndio maana wakati naonyesha picha nikamleta mtu wa kiume, kwa sababu nilichora picha ya mtu aliyevaa suruali, japo wengine waliona ni kaptula. Sasa nikamsema ngoja walete aje na mwingine hai ambaye amevaa kama yule, tutofautishe. Utakuta yule ni mtu halisi, ila yule mwingine nini ni mfano, lakini ni nini? Ni picha ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kitu cha thamani cha kwanza ambacho binadamu au mtu alipewa ni pumzi. Yaani kama Mungu anapumua, basi anayopumua ndio hiyo hiyo alitupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani mtu akikupumulia pumzi, si ndio maana yake ni kama ule upepo au hewa anayovuta. Bwana asifiwe. Yaani kwa maana ya kawaida ndio maana ya pumzi. Lakini kibiblia, Bwana asifiwe. Haleluya. Nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna swali huwa najiuliza, tukiachana hii thamani ya mtu na nini, kwa sababu ukikumbuka maisha ya Yesu alipokuwa duniani, Biblia haijatuambia kwamba utotoni alilia mara ngapi. Sijui kama alilia kama nilivyolia mimi, lakini ukubwani kuna sehemu mbili niliona Yesu alilia, kama nao umewahi kupaona au kupasikia. Sehemu ya kwanza alilia wapi? Nyosha mkono. Ambapo Yesu alilia mpaka machozi yakamtoka. Bwana asifiwe. Jamani, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu ya kwanza ambayo Yesu alilia ni mlimani wakati anaenda kuomba.
Amina. Haya, nyingine jamani, kuna wakati Yesu alimlilia Lazaro, kama mnakumbuka. Alimlilia nani? Lazaro alikuwa amefanyaje? Kwa nini alilia? Ndio maana mwanafunzi kasema thamani ya kwanza ya mtu ni nini? Ni nini? Maanake ile pumzi, ile thamani iliyokuwa ndani ya Lazaro imefanyaje? Imeondoka. Kwa Lazaro akaonekana si chochote. Yesu akaumia, akafanyaje? Akalia. Na alikuwa mkubwa, yaani kijana kabisa mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati tena akiwa msalabani alifanyaje tena? Msalabani alifanyaje? Na kwa nini alilia? Yaani haya yote machozi ni kwa ajili ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waimbaji hapa wameimba, sijui kama tumewasikiliza, japo tumesikia. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Waimbaji wameimba nyimbo ngapi? Mbili. Sasa hivi dakika chache tu kabla sijasimama. Lakini moja ya nyimbo ambazo wameimba, wamezungumza vitu vingi. Vitu vingi. Sasa ni pamoja na kumpongeza Yesu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Yaani Yesu anajaribu kupambana kuiokoa nafsi ya mtu. Kuokoa nafsi ya, yaani kitendo cha Yesu kutoka mbinguni akaja duniani, amekuja kupambana kurudisha nafsi ya nani? Ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo thamani ya mtu ni kubwa sana. Mtu ana sehemu kuu tatu. Mtu, na kuna tofauti ya mtu na binadamu. Mimi hapa mnaniona, mimi ni nani? Sensitive. Hivi mimi najua, sio kwamba najitabiria, najua nitakufa, hilo nalijua, na ndio maana siku nikifa sitaogopa. Nikifa mtaendelea kumuita sensitive, mtaniita nani? Marehemu. Lakini mwili wangu bado upo, si ndio? Kwa nini hamsemi sensitive tunaenda kumzika? Mtazika nini? Mwili wa nani? Sensitive atakuwa wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tujue mtu ana sehemu kuu ngapi? Mbili. Yaani hivi mnavyoniona tuko wangapi? Jamani, naomba tusikilizane. Yaani hivi mnavyoniona tuko wangapi? Yaani kuna mimi mnayeniona, yawezekana anayeongea sio huyu mnayemuona. Jamani, si mnanielewa? Yaani kuna huyu mnayemuona sensitive ambaye anaitwa sensitive. Huyo mwingine wa ndani yawezekana sio sensitive, ila yuko na nani? Wangapi wananielewa? Hapo unaanza kuona thamani ya mtu ni tofauti na viumbe vingine. Yaani mtu mwenyewe tu alivyo ni two in one. Two in, yaani unamwona ni mmoja lakini ni wangapi? Yaani mimi mtu pamoja na sensitive wangu tunaishi sehemu mbili tofauti. Kuna sensitive anayeishi hapa duniani na kalekwa kule na anasaliji hapa. Kuna sensitive mwingine ambaye haishi hapa, ila yuko ndani ya nani? Kwa hiyo sensitive huyu ni mwili wa sensitive mwingine. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa jamani? Tunaelewana? Yaani mimi hapa inawezekana mnaona natembea, Kumbe ni nyumba tu ya sensitive inafanyaje? Inatembea. Sasa Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano. Biblia ya Kiingereza neno sura imetaja image. Kwa wale tulioenda darasa la kwanza mpaka la saba tutaelewa nini image. Bwana asifiwe. Image ni sawa na ile picha niliyochora, yaani vile picha mlivyoiona ndivyo na mtu alivyo. Sawa? Tofauti ni kwamba huyo mtu anaweza akaonekana ni mweupe, lakini naye ana macho mangapi? Ana masikio mangapi? Ana vichwa vingapi? Mikono mingapi? Vidole vingapi? Yaani vile ulivyoona picha ndivyo mtu alivyo. Tofauti ni kwamba yawezekana mtu halisi labda ni mnene au ni mwembamba au ni mweupe au ni mweusi au ni mwekundu au ni wanjano. Yaani hizi ni tofauti ndogo, lakini namna ile image ilivyo ndivyo na mtu alivyo. Ndio maana hata ukikaa juani ukaangalia kivuli chako, image ni kivuli. Ukiangalia kivuli chako, kivuli chako kinafanana na wewe. Ukifanya hivi na chenyewe kinafanyaje? Kinafanya hivyo hivyo. Kama una miguu miwili, hata kile kivuli kina miguu mingapi? Ukitembea na kivuli kinafanyaje? Ukilala na kivuli kinafanyaje? Tofauti labda ni kucheka. Inawezekana wewe ukacheka kule usisikie, lakini kinacheka. Jamani, si ndio? Au hamjawahi kuviona hivyo? Sasa sisi ni image ya nani? Kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana binadamu ana nini? Ana thamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu ana mwili, ana nafsi na ana roho. Mtu ana mwili, ana nafsi na ana roho. Kwa hiyo ukichukua mtu yule wa ndani, yaani sensitive wa ndani, ukajumulisha na sensitive wa nje, ukaweka na nafsi. Nafsi ni connection, yaani kinachounganisha mwili na nini? Yaani kinachounganisha mwili na roho. Tunaposema roho ndo yule sensitive wa ndani, mwili ndo huyu wa nje. Sensitive wa ndani ametoka wapi? Bwana asifiwe. Yule roho wa ndani ambaye ndo sensitive anatoka wapi? Na yule wa nje ambaye kila siku tunapishana naye anatoka wapi? Kwa hiyo hawa wawili Mungu akawaweka kwa kitu hiki, akaunganisha kwa kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi ni kama connection ya hawa watu wawili tofauti. Paulo, Wakorintho wa kwanza sura 15 na mstari wa 47. 15:47 Wakorintho wa kwanza. Paulo anasema hivi: mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo wa pili atokavyo mbinguni. Paulo anaandika, mtu wa kwanza ni wa udongo na mtu wa pili ni wa roho. Sasa wa udongo alitoka udongoni na roho alitoka mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi tunaelewana mpaka sasa hivi? Kwa hiyo wa kwanza anatoka kwenye nchi, kwenye mavumbi, ambao ndio hayo Mungu alifanyaje? Ndio yule ambaye Mungu alimuumba. Na mtu wa pili ndio yule alitoka wapi? Mbinguni. Ndio ile pumzi ambayo Mungu aliachilia ndani ya yule mtu. Thamani ya mtu ni kubwa sana. Yaani kama Mungu mwenyewe, kwa sababu wote tunaamini kwamba Yesu Kristo ni nani? Jamani, huwa napenda ndio maana nimeanza mwanzoni kwamba tuwe na nini?
Na ushirika. Yaani mimi nikiongea na wewe wakati wa kuongea ufanyeje? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Sasa wewe jiulize, mpaka Mungu mwenyewe kaamua kutoka mbinguni kaja hapa duniani, lengo tu mtu, kabamba mpaka msalabani, kapata adhabu ya kila aina, katukanwa, kafanyiwa kila kitu kichafu, lakini akavumilia lengo ampate nani? Mtu. Kwa sababu Mungu baada ya kuumba mwanadamu au mtu, shetani alifanyaje? Alimharibu. Paulo aliandika akasema, mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nini? Mrithi awapo mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Hawana tofauti, kwa sababu mtumwa yuko pale kwa bwana wake anafanya kazi, anajua kabisa hapa sio nyumbani, siku yoyote naweza nikafanyaje, nikafukuzwa. Lakini mtoto ambaye yuko pale, kama bado ni mtoto, akili yake itakuwa sawasawa na ya yule mtumwa. Mtoto hataona kama vile vitu, ile mali, ule urithi ni wa kwake, hatalijua hilo mpaka atakapokuwa mkubwa. Shetani ni mtumwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini kama shetani ni mtumwa? Mtumwa ni mfanyakazi asiye na malipo. Yaani unafanya kazi ila haulipwi na haupaswi kulaumu. Kuna wakati Yohana, wakati yuko kisiwa cha Patmo, alikuwa analetewa taarifa na malaika. Yohana kwa kumwona malaika akasujudu. Yule malaika alimwambiaje? Kuna anayekumbuka maneno aliyomwambia malaika? Anamwambia Yohana, alimwambia angalia, usifanye hivyo, mimi ni mjoli wako, yaani mimi ni mtumwa wako, mfanyakazi wako, hupaswi kuniabudu. Bwana asifiwe. Kwa na shetani kwetu ni mtumwa. Sasa sisi ni wana wa nani? Muona uthamani wa pili tulionao. Sisi pia ni wana wa, jamani, si ndivyo ilivyoandikwa? Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 kwamba ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni wa miliki ya Mungu, yaani sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa kama sisi ni wana wa Mungu na Mungu ni mfalme wa wafalme, sheria ya ufalme ni kwamba mfalme anapotoka madarakani, anayetawala ni nani? Mfalme anapotoka madarakani, anayetawala ni nani? Ni mtoto wake. Sasa na sisi ni watawala pamoja na nani? Na Mungu. Sasa wakati shetani kama mtumishi wetu anamtumikia baba yetu Mungu pamoja na sisi watoto wa nani, ikaonekana amefanya, jamani, ina maana haya ni mageni. Ikaonekana shetani kama mtumishi amefanya kosa, si ndio? Kwani kilichomtoa mbinguni ni nini? Salikosea? Ndio hivyo, yaani mtumishi yoyote, uwe wa serikali, uwe wa mtu, ukikosea tunatolewa kazini. Na shetani kama mtumishi wetu sisi na baba, yaani sasa yule wa ndani mimi. Sasa wakati sasa tupo pale, huyu mtumishi kakosea. Alipokosea, Mungu sasa kama baba akachukua maamuzi. Kama Bwana, mimi nimekuvumilia sana, wewe funga kilicho chako, nenda wapi? Sasa kwa sababu wakati shetani anaondolewa, yaani yule mtumwa, sisi tulikuwa bado ni watoto wadogo, si ndio? Ndio maana nikasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na. Sasa alichokifanya yule mtumwa, akawaragai watoto kwa yule mfalme, akaondoka.
Jamani, hujawahi kuona mfanyakazi anatoroka, hapa anatoroka na mtoto? Yaani mfanyakazi anatoroka na mtoto. Si lazima mtafute. Hautamrudisha kazini, lakini utamtafuta ili upate nini? Sasa sababu ya Yesu kutoka kule mbinguni, Ikulu, alikuja kututafuta huku tulipochimbiwa na nani? Na yule mtumwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio ujue kuna tofauti ya mtu na viumbe. Sasa Yesu sio kwamba anajipendekeza kwetu. Yesu ni kwamba sisi ni watu wakubwa, sema hatufanyeje? Hatujijui. Yaani sisi hatujitambui, hatujui thamani yetu, hatujijui sisi ni akina nani. Ndio maana bado tu Yesu hajaishia hapo, akasema jamani, huyu mwanangu sasa. Yesu kaja mpaka hapa duniani, kakuta shetani kashaenda kuzimu, kamkuta kule, kamwambia Bwana, kwa usalama wako naomba wanangu, naomba nini? Si ndio alivyomwambia? Halafu shetani kafanyaje? Kampa. Sasa watoto wale walikuwa wameshamzoea nani? Yule mtumwa. Wakasema baba, anawaambia sasa yule mtumwa anawaambia, kwa mnaniacha? Nitakuja tu. Tafanyaje? Nitakuja. Sasa kinachofanyika ni kwamba Yesu kama moja ya wamiliki kaja kutukomboa sisi wenzake. Sasa sisi tunaangalia, lakini huyu jamaa alikuwa amesema atanipa hela nyingi sana, lakini huyu jamaa hata kama alikuwa mtumwa mbaya, hapana, mimi naona alikuwa mzuri kwangu, kwa sababu amenipa mali, kanipa tajiri, kanipa kila kitu. Wachache wanafanyaje? Wanabaki. Sasa Yesu anasema basi wewe uliyekubali, twende wapi? Sasa yule yule mtumwa anaambia Bwana, wewe unamwona yule ndugu yako yule, kamlete. Kafanyaje? Ukamlete. Kwa hiyo wale wale watu wanatumiwa na yule yule mjoli, wanaenda wale wale kufanyaje? Kuchukua watu wenzao. Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni nani? Kwa sababu kwa adhabu aliyoadabishwa yule mtumwa, wakati Yesu anachukua watu wake, hawezi thubutu kwenda yeye kama yeye kuwachukua tena, sababu ilikuwa kipigo kikubwa sana. Sasa nawatumia watu wenzao, Bwana yeye. Mfano mimi hapa, labda Sensitive bwana, sasa hivi tayari kashaenda kwa nani? Kwa baba yake. Sasa namwangalia mtu kule kwetu kule, yaani ndugu yangu mimi. Bwana Yesu, unamwona yule ndugu yako? Kamlete. Kwa mimi nachakarika, naomba, mara nimepanga kufunga siku mbili, naishia siku moja. Nafurukuta we, nimepanga kufunga wiki, naishia mwezi. Eti mwezi, masaa. Barikiwe. Haleluya. Sasa ndio maana adui wa mtu ni nani? Yaani shetani yule adui, ili akukamate wewe, atamtumia mtu mwenzio. Yeye hawezi akamtumia mti, akautumia mti, wala paka wala nyau, kwa sababu sasa hivi paka tumeshawazoea. Yaani wewe umelala tena ndio unakoroma, watalia, atawafanyaje? Sasa akikutumia mtu, Bwana asifiwe, shetani akakutumia mtu mwenzako, yaani hapumui mpaka amefanikiwa. Jamani, samahani, naomba niwape mfano. Mimi nyumbani ni Kigoma. Kuna mtu niliwahi kumwambia wakati niko shule, tumekutana na watu mbalimbali. Bwana, wewe nyumbani kwenu ni wapi? Mimi nikamwambia mimi nyumbani ni Kigoma. Akatulia. Tumekaa pale, naye ni wa Kigoma. Tumekaa pale miaka mpaka tumemaliza chuo. Sasa tunaondoka nyumbani, tukajikuta tumekutana kwenye basi moja. Akaniambia, oh, kumbe kweli wewe ulikuwa Kigoma. Nikamuuliza, kwani tangu Wako wa kwanza unaniuliza, ulikuwa bado unanitafakari mpaka miaka yote tumekaa, unatafakari mimi naishi wapi, kwa faida ipi? Nilimshangaa. Huo ni mfano kwamba mtu akitaka akufuatilie, kwamba shetani mwambia Bwana, mimi nakupa mali unayoitaka, yule pale hakikisha hakanyagi kanisani, yaani iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, atahakikisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa thamani ya mtu ni kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho Mungu ameachilia ndani yake, ndio tumesema uthamani wa kwanza, mtu ana pumzi ya uzima, ana pumzi ya uhai, yaani pumzi tu ile alionayo ni uhai tosha, ni thamani kubwa sana mbele za Mungu. Ndio maana Yesu Mungu halali kuhakikisha kwamba mwanadamu kwa uthamani wake ule asimpoteze. Changamoto ndio hii niliyosema kwamba yule ambaye anatafutwa. Unajua kuna mtumishi mmoja alisema kama unamtafuta mtu aliyepotea wakati mtu mwenyewe hajui kama amepotea, anaweza akaungana na watafutaji kumtafuta aliye, yaani mtu aliyepotea halafu asijue kama amepotea, wakati watu wanamtafuta, anaweza akaungana nao kumtafuta aliye. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tuone namna ambavyo Mungu anatuthamini. Yaani kwanza tunaishi sehemu mbili tofauti kwa wakati huu. Sasa utajiuliza, mimi mbinguni nimeenda lini? Yaani kama umewahi kuingia rohoni ukabubujika, basi hapo ndo yule yule wewe sasa, wewe original ndo uko wapi? Sasa changamoto inakuja. Hivi vitu viwili vinafanya kazi kwa wakati huu, yaani vinategemeana. Mwili kama unafanya kazi ya duniani, ujue kabisa hata yule wa ndani hana namna, hana nini, lazima msikilize. Kama kuna wakati huyu wa ndani yupo sasa anafanya mambo ya rohoni, hamna budi yule wa nje anafanyaje? Anamtii. Bwana asifiwe. Sasa shida ni kwamba wewe wa nje nafsi yako imekipa kipaumbele kuliko yule wa wapi? Yaani yule wa nje hana muda wa kufurahia huko kwao, ila wewe wa nje masaa 24 unaacha dakika 2 au muda mwingine siku nzima yote unapendelea upande mmoja. Hapo ndipo sasa hata yule shetani, yule yule mjoli anamfanya yule aliyemtumwa akufanikishe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono namna hii. Naomba niwape mfano mwingine. Jamani, hizi ni nini? Nini hizi? Ziko ngapi? Zinafanana? Hii ni shilingi ngapi? Na hii ni shilingi ngapi? Nikikwambia chagua moja, utachagua ipi? Utachagua hii. Kwani hii na hii zina thamani tofauti? Ndivyo tulivyo, ndivyo. Yaani binadamu yeyote awe na kichwa hana kichwa, awe na mguu hana mguu. Kuna wengine wanazaliwa wawili tumbo moja, mwingine anazaliwa hana mkono, mwingine anazaliwa hana miguu yote miwili na mkono mmoja, lakini wote kama wewe ni 1000 na yeye ni shilingi ngapi? Au nimekosea? Kwa hiyo tunapoona hata hizi hela zinatofautiana, lakini thamani ni ile ile. Ndio maana hata hii nikiitupa watu wataokota hii hapa. Au nijaribu?
Bwana asifiwe. Naomba nijaribu nitupe hii nione kama watu wataiokota. Hii hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Shida ni kwamba thamani bado ni ile ile. Yaani haijalishi imechakaa, haijalishi imekuwaje, lakini kama ni 1000 ni ile ile elfu. Kwa binadamu tunatofautiana sura, tunatofautiana rangi, tunatofautiana umbo, tunatofautiana kila kitu, lakini thamani zetu zinafanana. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Hebu mchapie Yesu makofi. Biblia inasema uthamani mwingine ambacho inafanya mpaka leo Yesu analia, yaani si tu aliishia kulia huku, mpaka kule bado analia, ni kwamba sisi binadamu, sisi watu tunahesabika kama mbegu. Kama nini? Naomba wanafunzi wangu tena kwa mara ya mwisho. Mmoja soma Yohana 15. Hiyo. Yohana 15 mstari wa 5.
Yohana 15 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Hii ni picha nini? Ya mti. Mungu Yesu sasa wakati yuko na binadamu au watu, anajaribu kuwapa mazingira, anatengeneza mazingira, anaonyesha mtu ana umuhimu gani mbele za Mungu. Akasema yeye ndiye mti tena wa aina ya mzabibu uzao matunda. Baba yake Mungu wa mbinguni ndiye mkulima. Akasema lakini huo mti matawi yake ndio ninyi, yaani ndio sisi watu ndio matawi. Kwa hiyo ulishaona mti hauna matawi alafu unatamani ule, na sidhani kama unaweza kuzaa matunda. Sasa Mungu anasema, Yesu anasema sisi ili tukamilike, kama tukikaa sawa, Baba ni mkulima, yeye Yesu Kristo ndiye mti, sisi ni matawi, halafu sisi ndo tunazaa. Tunazaa nini? Matunda. Matunda gani? Wagalatia 6:22, yale matunda ya Roho, utu wema, uzuri, si nini. Sasa unajikuta sasa, kwa sababu ule mti una yale matunda mazuri, utu wema, fadhili, uvumilivu, si nini. Sasa unajikuta maisha sasa ya huu mti na bustani kwa ujumla ni mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nafikiri sababu ya Mungu kumuumba mtu na kumweka duniani si kwamba aje amchukue amrudishe mbinguni, hapana. Biblia inaeleza kwamba siku za mwisho mbingu mpya itatokea, mbingu mpya na nchi mpya. Bado Mungu atarudisha makao hapa hapa duniani, kwa sababu ndiyo sehemu pekee ambayo alikuwa amechagua ya yeye Baba, Mwana, Roho pamoja na sisi kuwepo. Sasa ili tutengeneze huu mti tuishi maisha mazuri, tutaishi hivi hivi, lakini matunda yetu tutakayokuwa tunayazaa ni yale matunda ya hekima, uzuri. Hakutakuwa na ubaya, hakutakuwa na wivu, hakutakuwa na maisha ambayo tunayo sasa hivi. Ndio maana kwenye Yeremia 2:21 Mungu anauliza, nalikupanda ukiwa ni mzabibu mwema, je, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Sasa Yesu ni mti, sisi ni matawi. Sasa unaangalia hili tawi, Matunda yake sasa changamoto. Ili matunda yanaeleweka, ili lingine matunda mengine tofauti kabisa. Sasa Mungu kama mkulima, Biblia inasema anafanyaje? Anapruni yale matawi ambayo hayazai matunda yanayopaswa. Bwana asifiwe. Kwa faida nyingine Mungu kafanya kwa utaratibu wake. Anatamani yeye Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu aungane na sisi atengeneze mbingu nyingine. Bwana asifiwe. Yaani mbingu ambayo na sisi tumo. Ndio maana kachora mfano, katuumba kwa mfano wetu. Hatujawahi kumwona Mungu, lakini Biblia inasema Mungu katuumba kwa mfano wetu wake na kwa sura yake. Haraka haraka tu kwa ajili ya huu mwili wa kawaida duniani unaweza kupata picha Mungu yukoje, si ndio? Kama mfano wa mti uko hivi hivi, si ndio? Huu mfano wa mtu yuko hivyo hivyo. Sasa kama anasema sisi ametuumba kwa mfano na sura yake, maana yake yawezekana tukiangalia utajua sura ya Mungu ikoje. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki. Kwa hiyo faida nyingine au thamani mwingine wa mtu ni kwamba Mungu kamweka, ana ajenda naye. Bwana asifiwe. Sema huyu adui ndo ameharibu mipango ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na uthamani wa mwisho nilioandika ni kwamba nilikuwa nishasema mwanzoni kwamba huyu mtu anahesabika kama mwana wa Waswahili wanasema, hao ni Waswahili wa Tanzania, zimwi likujualo halikuli. Kwa akina mama, maana akina mama nao huwa wanajimwambafai kwa mtoto. Mimi tangu utotoni, yani nikikosea tu, hasa mimi bahati mbaya wakati nazaliwa nilikutana na changamoto, yani mama alikoswakoso, wamemloga wewe, kakoswakoso. Sasa nikijichanganya tu kidogo, unajua uchungu ilikuwa hivi na hivi. Sasa nikajiuliza, baba yeye bwana hasemi kwamba yeye hana uchungu na mimi. Bwana asifiwe. Hao ndo mama zetu hawa. Sasa ndo wanajibebea mzigo wao. Ndio unajua uchungu nilioupata wewe. Ila baba hajawahi kuniambia hivyo. Sasa najiuliza, ina maana baba hakuhusika? Kumbe nikaja nikapata majibu. Baba na mama ni wa kwangu. Mama inaonekana anajua thamani yangu na anajua namna ambavyo ametaabika kwa ajili yangu. Baba yangu inawezekana alitaabika, ila afanyaje? Inawezekana hajui au hajali zile taabu alizofanyaje, alizozipata. Sasa Mungu anajua namna ambavyo ametaabika kwa ajili yetu. Sasa kutupoteza hivi hivi, yani hapana, haelewi. Uwezo wa Mungu kumuumba mtu mwingine upo. Yaani ana uwezo hata hizi nyasi hizi hapa nje, piu, wakatoka watu hapa tena watakatifu. Hata pale watu tu wakaja ndani, sisi tukageuka, akajua yeye. Lakini shida ni kwamba kwa nini? Sababu ndio hiyo kwamba tayari ameshatusainisha kwamba sisi ni wana. Jamani, kwa wale ambao wamefuatilia koo hizi za kifalme, koo hizi za kifalme mara nyingi, yani mtoto mdogo wanamthamini, yani mtoto ambaye amezaliwa na mfalme wanamthamini, wanamlinda, hapumui, hata akienda toilet ana walinzi, wanaogopa asije akapata madhara, kwa sababu akipata madhara anaweza akapoteza maisha. Akipoteza maisha tayari hiyo ni future ya zamani, yale maisha ya mbeleni yamefanyaje? Na sio ya kwake tu, ya watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bado Yesu na Mungu mwenyewe, hata kama bado tuna shingo zetu ni ngumu, bado tunamng'ang'ania yule mjoli ambaye ni mbaya, bado anatulaghai, pengine kwa sababu ya utoto na uchanga, tunapaswa tufanyeje? Tukue.
Tukishakuwa tuwe na uwezo wa kupambanua lipi jema lipi. Siku zote shetani hajawahi kumwazia binadamu jambo. Yaani ujue hilo. Hata hawa ambao wanapata magari, wanapata hela, maisha yao ni mabaya kuliko ya kwetu. Bwana asifiwe. Sasa sisi tusijilinganishe nao, kwa sababu hapa tayari hii miliki shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mgeni siku zote ni mgeni. Hata kama umezoea kula kilo moja ya wali unaimaliza, ukienda ukikuta tumepika kilo moja ya familia watu 8, na hapo unatakiwa tule na kesho tena baki wa chai, unatakiwa nao utii. Ukipewa kijiko na wewe chukua kijiko, kwa sababu sio kwako. Bwana asifiwe. Jamani, si ndio ilivyo? Sisi tunatoka vijijini tukipewa hiyo ruku, yaani mtu unatoka kijijini unakuja mjini, alafu unashangaa hotpot yenye wali, yaani wewe mwenyewe ukijikadiria haushibi. Yaani unashangaa tayari masahani kama 12 hapo. Sasa hapo natakiwa uwe mpole, sio kwako. Bwana asifiwe. Tena wewe ndio chukua kidogo kuliko wao ili wakomoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sisi hatujitambui tu, lakini tuna thamani kubwa kubwa sana mbele za Mungu. Yaani hata huyu shetani yuko chini yetu. Yaani sisi tuna uwezo kuliko yeye. Haijalishi uko katika mazingira gani, haijalishi una thamani gani, lakini shetani kwako ni mtu mdogo. Sasa ndio maana yaani Yesu anajitahidi kwa kila kona, yani kutuelekeza ili tuelewe. Bwana asifiwe. Sasa anayesababisha haya yote, yaani mtu asijitambue, mtu asielewe, mtu asifanye chochote, ni shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Jamani, Mungu awabariki sana. Amina. Bwana asifiwe. Jamani, muda umeniishia, lakini nitamani niruhusu maswali, lakini sidhani kama nina muda huo. Msimamizi, kuna muda wa maswali? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kwa kusema haya maneno. Naomba mnisikilize. Namchukia shetani, tena nina kisirani. Natamka hadharani, wengi mtanishangaa. Tabia zake ni mbaya, wivu, chuki na ubaya, uadui na uzushi, husuda imemjaa. Na kuuliza shetani, wai uko kanisani, tena unafanya nini wakati kwako kuzimu? Umekuja kanisani, umeingia mpaka ndani, umeleta tafrani, amani umeondoa. Dunia inazizima, ulimwengu walalama, wakuu wanatetema, wewe umeleta balaa. But Jesus kasema ndiye kweli na uzima, na kwake kuna kisima, atanipa bubujiko. Yeye ameniambia, mwanangu, we endelea, hata kwa kuchechemea daima sitazimia. Kweli kiongozi bora kwa watu hutia fora, akiwa mwenye busara watu humfurahia. Daima nitakupongeza askofu, unaweza, sio kwamba nakubeza, rohoni nasema kweli. Wewe umenitangazia, muda umenifikia, mundu nimeshikilia, mavuno kujipatia. Hekima kwa viongozi wote kwa kila ngazi, maombi na maombezi waumini kuombea. Paukwa kwa waumini, maombi yenye imani, kwa bidii toka rohoni kuombea viongozi. Ninaitwa Sensitive, jina langu la wokovu, si kwamba ni mnyenyekevu, japo sio mlegevu. Dunia tambara bovu, tena limejaa uovu, yapaswa kujifanya tena na uvumilivu ili kumshinda mwovu. Chuki pamoja na wivu hutia watu makovu, Maumivu hayo ni ya wapumbavu. Tukiwa na maisha ya wokovu kwa kila mnyenyekevu, hayakosaki makovu, is what I believe. Tukiwa wanyenyekevu na pia waelekevu na tukauacha uovu, sote tutasurvive. Mungu awabariki.
Makofi, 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 makofi. Vigelegele,